Ya, ila kwa mengi atatambulisha. Napenda kwanza mkamsikie msanii wetu mkubwa, mkasikie kionjo cha muziki wetu, kwa sababu maana msanii ni muziki na msanii ni yule ambaye ana mambo mengi mengi tu ya ujana ujana. Sasa tunakwenda kumsikia msanii wetu mkubwa hapa. Ila DJ naomba kaweke ngoma yake hiyo, mkasikie tu kionjo.
Yeah.
Ya. Yoo! Hey baby. Ya, DJ anaweza kustopisha wasikie.
Yeah.
Ya. Ya, hiyo ni kionjo tu cha muziki wake msanii wetu mkubwa. Ya, tunaenda kwa mahojiano mengine zaidi. Ya, kijana unaitwa nani?
Ya, kwa majina mimi naitwa Rasti Simba.
Ya, unapatikana wapi hapa kijana?
Ya, mimi natokea hapa Columbus.
Kijana, kwa nini kabisa uliamua kwa nani kujiingiza katika mziki na wengine tu vijana wenzako wamejiingiza kwa mambo mengi ikiwemo mambo ya nani ya kanisa, ya mambo mengi, lakini nimeona umejikita kwa mziki. Una uhakika mziki utakutoa kabisa?
Ya, mimi nina uhakika kwa sababu mimi nimeanza muziki kitambo sana. Ya, nimeanza muziki 2017, kuimba vitoto vitoto tu. Ila kwa sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ya, kijana, ya ni kazi nzuri sana, ila huwa naomba tu Mungu akusaidie upande zaidi sana, lakini si unajua mziki una mambo mengi. Mtu akishakuwa nani mwanamuziki ana mambo mengi ambayo yana nani yanamkumba katika mziki, na kuna mambo mengi yanasemwa katika mziki. Utakabiliaje hayo mambo yote ambayo yatakukumba katika mziki wako?
Ya, mimi ambayo mimi naweza nikaifaa. Ila mambo ambayo mimi siwezi nikaifaa.
Ya, sasa kama najua ulianza mziki na ulipenda mziki, ndoto yako zaidi sana ilipenda uje ukaimba na nani katika ulimwengu wa mziki kwa siku hizi?
Ya, mimi natarajia kuimba na Diamond, Rayvanny, hata na wasanii hao wakubwa wakubwa. Okay.
Ya, okay. Ya, sasa ni kweli kazi nzuri sana na unaweza kaimba na wasanii hao na wewe unaweza kuja kuna nini kujulikana kabisa Columbus nzima ikakujua pamoja na Amerika nzima, na utakuomba kazi nzuri sana. Sasa kwa umependa mziki, unaimba mziki gani? Hip hop au mziki gani hiyo?
Ya, mimi naimba vyote.
Unaimba vyote. Ya, najua wewe ni msanii na unaweza ukatupa tu ngoma hapo kidogo hapo, kaimba kwa kina, kwa sababu kuna watu ambao wanaimba huko kwa nani.
Ya.
Ya, unaweza
Fire, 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 tunawasha moto.
Fire, fire, washa, fire, fire,
Fire, fire, fire, tunawasha moto. Mimi ndiye Rasti, mimi nachana kwa muziki.
washa.
Niko namba moja, siko namba mbili, no.
Yep.
Ninasonga mbele, sitarudi nyuma, no. Ninasonga mbele, sitarudi nyuma, no.
Ya, kijana, nimependa sana mziki wako na nina uhakika kweli utafika mbali.
Nimefurahi sana.
Na mziki wako nimeusikia, ila naweza kutoa tu kama comment kwa watu ambao watatutazama kwa siku huu au kwa leo na siku nyingine yote ile. Naweza kuomba tu DJ akaweke kwanza ngoma yako nisikie comment zao na za kwako, tuone kama mziki wako au kusema kwako inaendana.
Yeah.
Ya, tumekusikia bwana Rastafari, mziki mzuri sana na tumependa mziki wako, mahojiano zaidi kabisa, tumependa kitu chako, ni ngoma nzuri sana na tunaomba tu Mungu azidi kukubariki katika mziki wako.
Rasti Simba.
Kitu gani unacho kwa mashabiki zako zaidi sana ambacho unapendelea?
Ya, mimi nina vitu vingi. Natarajia kufanya vitu ambao wanapenda sana. Okay? Ambao wananiomba, sababu mimi wananiomba eti kwa nini nabakilia tu kimya, ila mimi siko kimya. Nataka nitoe ngoma hata 5 hivi kwa mwaka huu, kwa sababu nina ngoma moja Ya, nitatoa ingine tano.
Sawa kabisa.
Asante sana. So unajua mara nyingi mashabiki wanapenda vitu vipya vipya.
Ya.
Ya, tunaita kwa Kibembe vitu vya mbese mbese ya. Kwa Kiswahili wanaita vipya vipya, mbichi mbichi yani.
Bichi.
Kwa hiyo mashabiki wako wanapenda vitu vingi kutoka kwako, na kama wamejitolea kukusupport ni kitu kizuri sana. Mimi nawashukuru kwa hilo. Anakuomba kabisa, endelea na kazi zako. Mambo gani ambayo hayapendi katika mziki wa sasa au katika dunia ya leo ya mziki? Mambo gani ambayo hayapendi?
Mie sipendi mambo ambao wanasema Freemason.
Mm.
Okay? Ya, naweza nikafa, ya, siwezi nikafanya hiyo kosa.
Hauwezi ukajiunga.
Okay? Ila mi naweza tu nikafaa muziki kwa, ya, nashukuru tu Mwenyezi Mungu tu azidi hata kunibariki. Ya, niendelee.
Naona kijana, asante sana kwa kazi yako. Najua wengi tu mtu akijulikana wanaweza kumwandama kwa hilo kuhusu mambo kama ya giza giza. Sasa una uhakika kabisa utakabiliana nayo na ingekuja kutokea au ikija kutokea watu wanakusema kitu kama hicho, utajisikiaje katika moyo wako kama wewe?
Washawahi. Washawahi sana, washanitukana sana, wamenitukana matusi, oh, Rasti, ashakuwa Freemason, Rasti. Hata wameanza kunisema eti mimi nishaanza vuta, okay, ila mimi hapana, siwezi.
Hautumii madawa kulevya?
No.
Sasa si unajua mastaa wengi huko Amerika kama unavyosema, kwa Amerika wengi wanavuta bangi, tutakuta mabangi tu usiku na mchana. Kwa hiyo najua umejitolea zaidi sana kimziki na unapenda mziki wako, ni kitu kizuri zaidi sana. Ya, kwa hiyo tunakushukuru. Sasa kijana, tunaweza kwenda kwa mambo mengine. Wewe umetokea wapi?
Ya, mimi nimetokea Kongo. Ya.
Ah, umetokea Kongo. Kwa hiyo hapo ulipo unaongea lugha ngapi yani kijana?
Ya, so unajua mimi nimetokea Kongo ila nimekomalia Burundi. Sasa naongea Kirundi na Kiswahili tu na Kiingereza. Okay.
Yeah.
Yeah.
Yeah, sasa ni vizuri sana kijana katika tasnia ya mziki.
That's good.
Hivyo kweli unakuwaga na uhakika unaweza ukaja ukaimba na Diamond au na wasanii wengine ikiwemo wasanii wa Tanzania pamoja na Amerika.
Yeah. Ni uhakika.
Yeah. Uhakika ya ni kitu kizuri, na ikitegemea ikaja kutokea kitu gani ambacho unaweza kumwambia Diamond au msanii yoyote ambaye utakaimba naye, kitu gani ambacho unaweza kupenda mfanye ambacho kitaweza kafurahisha mashabiki zaidi sana, kwa sababu unajua kwenye usanii kuna vitu ambavyo vinapaswa kuingiziwa ikiwemo kama muundombinu, tunasema muundombinu au miundombinu. Kitu gani ambacho unaweza kuona, kwa sababu msanii wako au mziki wako ni mziki kabisa na ambao uko sawa sana wengine. Kwa nini usiweke mziki uko tofauti na wengine?
Mie natarajia, yani mi nasema tu sitaki mambo kama naenda kupiga na kama wale waanze leta maneno maneno. No. Maneno maneno, unajua maneno navunja. Okay? Maneno navunja inaua.
Ndio.
Ndio.
Yeah.
Okay, vipi sasa kuhusu kiki?
Yaani hata kwa saa hivi kutokee tu msanii mmoja kwe tip tip, unaweza ukakubali kufanya naye ngoma?
Tip tip.
Inafatana.
Ndio.
Ya, na gisi yako kwa sababu mimi nishakuwa star. Okay?
Ndio.
Ya, inafatana na gisi iko.
Na kwa sasa una ngoma ngapi kwa sasa hii, unatarajia aje kupiga na watu collab, watu wa nje pia?
Ya, mimi niko na kolabo 6.
Ndio.
Ya.
Ya, sasa msanii ambao ungependa kabisa uanze kuimba naye kabisa wewe, ambacho ungependa zaidi sana kwa wasanii wa Tanzania, ungependa kuanza kuimba na nani zaidi sana?
Ya, mimi natarajia kwa kuimba na Rayvanny. Ya, alafu nitafuata na Mbosso. Ya.
Ah, ni kitu kizuri sana. So najua wale ni wasanii na ambao ukitaka kuimba nao ni wasanii ambao wanajulikana, na ukitaka kuimba nao ni lazima kuwe mambo mengi kabisa ambao unatokea kuyafanya, ikiwemo kuhusu pesa. Najua kuimba mziki kabisa ni gharama kubwa sana.
Ya.
Vipi kuhusu upande wa pesa wakati wewe ni msanii ambao kungali kinaanza kazi zako?
Pesa ninazipata kidogo ila si sana.
Ya, ni kweli, si unajua Wewe ni msanii, unaweza kuzungumziaje kwa wale ambao wanaona kila mtu akiwa msanii ndo tajiri au ndo mwenye pesa, unasemaje kuhusu hilo?
Wasione tu mtu eti anakwenda tu na magari waanze msifia eti ana pesa mingi. No. Kuna wasanii ambao wana lazima na mnaanza tambua kama ni vyao ila si vyao.
Yes,
Yeah.
Ya, sasa vipi unasemaje kuhusu kiki, mambo ya kukopa? So unajua wasanii wengi wanasifiwa eti sijui fulani kakopa, sijui nini.
Mimi siwezi nikakopa.
Ndio, sasa tunaweza kwenda kwa vitu ambavyo umevaa, yani gharama ya vitu ambavyo umevaa. Ya we kama star au we kama msanii. Tukienda kwa nguo, nguo hiyo imechukua shilingi ngapi?
Nguo hii ya nimeuza bei 600,000.
Ya.
Ya 600,000.
Ya, yani 600,000 ya.
Ya
Kisita.
Tukienda au tunaweza kusema kwa dola, sababu tunatumishia
ya dola
Sio dola za Kitanzania.
dola.
ya, za Tanzania hizo wanaziita 600,000, ila hii hapa dola 300.
Na zingine ziko nyumbani. Sana, lakini zingine ziko nyumbani.
Ya, kama ulivyosema, umesema kama dola yani 300,000. Kwa hiyo kazi nzuri sana.
Ya
Ya, tukienda kwa cheni, gharama ya cheni kama shilingi ngapi za dola, yani tunasemea dola kwa sababu hapa ni Marekani.
ya dola nimeuza 100, ya dola 100 ya chain.
Dola 100. Ya, tukienda kwa nguo hiyo yenye umevaa ndani hiyo hapo.
Hii ya nimeuza dola 50.
Ya, dola 50.
Ndio.
Ya, kazi nzuri kabisa kijana, na hiyo ni kazi nzuri. Sasa tukienda kwa mwimbo au nyimbo, na nyimbo migapi kabisa?
Ya mimi nina nyimbo 6 kwenye YouTube.
Ndio.
Ya na niko na 3 kwenye ambazo niko nazo tu, alafu nina kolabo 6 ambazo natarajia tena.
Andalizi.
Kolabo 6. Nazo zote kolabo ambazo unatarajia, unazitarajia kuimba na nani yani, au unataka kuimba na msanii gani hapa United States of America?
America.
Ya nina kolabo kutoka Canada.
Ndio.
Ya nina kolabo na Rando J, wanamuita Rando J, anaishi kwenye ingine state.
Ndio.
Ya na kuna kolabo ya Rayvanny Mbosso. Ya
Sawa.
Ya, kazi nzuri sana kijana. Ya, na una kitu gani ambacho ungependa kusema kwa mashabiki zako wote?
wasubiri tu, kazi zinakuja. Ya
Ya, okay. Asante sana kijana. Ya, tulikuwa na msanii wetu mkubwa hapa United States of America.
America.
Kwa majina yake kama alivyotambulisha, anaweza kawaambia, kwa sababu ninyi ni watu wa kusahau, hata shuleni inawezekana mnasahau hivyo hivyo. Kwa majina amekwambia anaitwa Rasti, yani Rasti Simba, na
ya Rasti Simba.
Rasti Simba.
najua ukisikia Simba huyu ndo Simba, yani kutoka Diamond akisha kaingia yeye,
Simba.
Ya
yani Rasti Simba.
Ngoma.
Ya, yani hiyo mnaweza tena mkasikia ngoma yake.
Fire, ninawasha moto. Fire, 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 ninawasha. So kukata kukata na kuteleza, tunawasha moto, hatuchezi, tunawasha moto, hatuchezi na watoto. Fire.
Ya, kama mlivyosikia mahojiano yetu yameishia hapa. Hiki kilikuwa ni kipindi chetu cha United States TV. Tumeishia hapa ndugu zangu wapendwa watazamaji, kama alivyowaambia msanii wenu mkubwa ameomba support yenu kama mashabiki, maana bila nyinyi hakuna ambapo anaweza hapa pafika yani. Ama shukuru sana na yote tumesema kwa Kiswahili bila kuchanga Kiingereza. Kwa wale ambao hawajui Kiingereza watatusamea, na wale ambao wanajua Kiswahili shukrani sana, na tunawapenda nyote.
ya.
Tulikuwa na msanii wetu mkubwa hapa United States of America, hapa ni Columbus, Ohio. Kama alivyowaambia ndugu yenu apiga cheni pale ya dola 100 yani. Kwa hiyo amewashukuru sana kwa uwepo wenu na anawashukuru sana kwa kazi mnayofanya. Asante sana kwa nyote mnayotutazama kwa siku ya leo. Asante sana.